I was just about to cry there in Safaricom because I know that line, hiyo ya M-Pesa, it had more than 50,000 shillings that you guys were sending. And that account, hiyo yenye ilifunguliwa na pesa mkachanga pesa kwa Obinna, hiyo pesa sijapata hata shilingi moja hadi leo. Najiuliza, Obinna si anajua nimetoka rehab? Na mbona hataki kunipatia pesa yangu? If he wanted to genuinely help me, because I was wondering, yes, a lot of people, I appreciate the gesture, you know, but if you want to genuinely help me and you raised money for me, why wouldn't that be the first thing that you do when I come out of rehab? Why don't you just give me the money that you raised? So I want you guys to, I just wanted to let you guys know that.
Wadau, kusema kweli, asanti ya punda ni mateke. Huyo ni Kimani Mbugua ambaye ameenda mbele na kusema maneno mabaya kuhusu Oga Obinna kwenye video ambayo umeweza kuisikiza kwamba anasema kwamba Oga Obinna anafaa ampe hela zake ambazo ziliweza kuchangishwa na Wakenya na kutumwa kwa laini yake. Na hii ni baada ya Kimani Mbugua kuweza kutoka rehab baada ya Oga Obinna few months ago kuweza kushikana mkono na former governor wa Nairobi Mike Sonko na kuhakikisha kwamba Kimani Mbugua ameweza kupelekwa rehab kwa sababu alikuwa na bipolar mental illness ambayo hufanya mtu kuwa fanya mambo ambayo ni ajabu na somehow ku act crazy and mad. Na hii iliweza kufanya Oga Obinna na Mike Sonko kuweza kushikana mkono na kuhakikisha kwamba Kimani Mbugua ameweza kupelekwa pale rehab, pale ambapo alikaa pale rehab for 6 months na like one month ago aliweza kutoka pale rehab. Na kitu cha kwanza baada ya kutoka pale Oga Obinna aliweza kumchukua na wakapiga interview moja pale, na ikaweza kuonekana kwamba Kimani Mbugua ameweza kubadilika na ameweza ku surrender maisha yake kwa Yesu. Na hii expose ambayo ameenda mbele na kusema kwamba Oga Obinna ako na doo zake haijaweza kupokelewa vyema kabisa na mafans hasa wa Kenya ambao walienda mbele na kusema kwamba wakati ambapo Oga Obinna alikuwa akitoa pesa, walikuwa akitoa pesa wakiwa pamoja na babake, so hakuna venye Oga Obinna angeweza kutumia pesa zake. Kitu anafaa ni kuuliza babake hiyo 50K iko wapi. Wacha tuweze kusoma some of the few comments ambazo Wakenya waliweza kureact kwenye hii video ambayo Kimani Mbugua alienda mbele na kusema kwamba anataka doo zake kutoka kwa Obinna, kama si hivyo ataweza kufollow legal action na kuweza kumshtaki Oga Obinna. Wambo Life alienda mbele na kusema, lakini nilikuwa naona Obinna na baba yako wakitoa pesa pamoja. Obinna angetoa peke yake, ilikuwa co-joint. Uliza babako kwanza. Kuna huyo anaitwa Christine, hawa ndio binadamu wa siku hizi, unasaidia mtu kesho anakuanika. Linda Duma naye akasema, what am I hearing? This guy ni kana kwamba hakupona vizuri. Jacqueline Ocharo naye akasema, I'm shocked, hizo ni mawot, kwani huyu hakurecover fully? Wa Mungu shuka kutana na watu wako. Au 2154 naye akasema, we aki Obinna si unakapitia kweli tenda wema nenda zako. Grace Gadhuru naye akasema, let's be kind to the young man, he has been through a lot, mental illness is real, please don't call him a mad person, if anyone has his money let him give it. Pole sana Kimani. Edna Nyamira naye akasema, this is the reasons why watu hawatawahi saidika. Ukiangalia vyema kabisa nyingi za hizi comment wanasema kwamba Kimani Mbugua hafanyi poa kuweza kuongea haya maneno kuhusu Oga Obinna, na wanaenda mbele na kusema kwamba hizi ndizo asanti za mwanadamu, ukimsaidia anakulipa nazo. Guys, what's your comments about hii issue ya Kimani Mbugua kwenda mbele na kusema kwamba Oga Obinna ako na hela zake amekataa kumpa?